Mikono ya adui, amuru achia maisha yangu, achia nyota yangu, achia uchumi wangu, achia mafanikio yangu, achia mikono yangu.
Break every hand of the enemy. Command them to loose your life. Loose my star. Loose my finance. Loose my prosperity. Loose my hand.
Kila alama za giza, kila alama za ushirikina, kila ishara za waganga ninazitangua kwa jina la Yesu.
Everything of darkness. Every mark of sorcery. Every mark of witchcraft. I break them in the name of Jesus.
Kila alama ndani ya mwili wangu walizoweka kwenye mwili wangu, toka kwa jina la Yesu.
Every mark on my body that they have put on my body, come out in the name of Jesus.
Mungu ameshakuponya.
Jesus has already healed you.
Mungu ameshakuponya.
God has healed you.
Mungu ameshakuponya.
God has already healed you.
Umepona kabisa.
You are completely healed.
Umepona ugonjwa uliokuwa nao.
You are healed.
Umefunguliwa mwili wako kwa jina la Yesu aliye hai.
You are delivered in the name of Jesus.
Waliokuja kwa ajili ya kuponywa, umeponywa.
You who came to be healed, you are healed.
Umekuja kufunguliwa, umefunguliwa.
You came to be delivered, you are delivered.
Milango yako imefunguka.
Your doors have been opened.
Milango yako imefunguka kwa jina la Yesu aliye hai.
Your doors have been opened in the name of the living Jesus.
Anayetapika msaidieni. Kila uliyekuwa mgonjwa,
Everyone who was sick, who could not stand, I command you at this time, stand wherever you are.
uliyekuwa huwezi kusimama, na kuamuru dakika hii, simama popote ulipo. Ulikuwa huwezi kusimama, ulikuwa unatumia fimbo au magongo, inua juu fimbo yako, inua juu magongo ulionayo, inua juu bila kuogopa.
You could not stand. You are using a stick or crutches. Lift up your stick and lift up the crutches. Lift up everything that you are using.
Kama na magongo, kama na fimbo, inua juu.
If you are crutches, if it was a stick, lift it up.
Kama kuna kitu kuna kitumia, inua juu kwa jina la Yesu.
If there was something you are using, lift it up in the name of Jesus.
Anza kutembea, njoo madhabahuni, tembea kwa miguu, fanya kitendo ulichokuwa huwezi kufanya.
Start to walk. Come to the altar. Walk on your feet. Do that which you could not do.
Fanya kitendo ulichokuwa huwezi kufanya
Do that which you could not do.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Stand on your feet.
Mtume, kuna muujiza huku.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa miaka 9 alikuwa na tatizo la nyonga, akawa hawezi kutembea bila kutumia hili gongo.
Miaka 9.
Ndiyo mtume, na leo amekuja akiwa ameshikiliwa na ndugu yake.
Aha.
Baada ya maombi ameweza kuinua gongo na anatembea sasa hivi.
Pigia Yesu makofi mazuri. Umepona.
Nimepona.
Ulikuwa unatumia hii.
Nilikuwa natumia hiyo.
Alikuwa anatembeaje huyo?
Alikuwa anatembea namshikilia.
Na umemshikilia.
Hawezi kusimama peke yake.
Haya. Tembea, ulikuwa unatembeaje? Unatembeaje? Ah, tuonyeshe. Hivyo. Mmekuja hivyo.
Ndio.
Kutoka wapi? Mmetoka wapi? Huyu ametoka wapi?
Huyu katoka Mbeya, mimi ndo.
Wewe unaishi hapa. Ndio ukamleta.
Ndio, hawezi kusimama peke yake miaka 9.
Alikuwa hawezi. Sasa nini kimetokea?
Nimeshangaa anaweza kutembea leo.
Pigia Yesu makofi. Sasa mwachie.
Thank Jesus.
Baba, asante. Thank you Jesus. Mama, nani yako?
Mdogo wangu.
Neema iwe juu yako. Wewe ulikuwa unatumia hiyo, tupa. Nifuate. Hallelujah. Alikuwa anatumia gongo na anashikiliwa. Nani mtenda miujiza? Yesu amekuponya, nenda ukamtumikie Mungu.
Jesus has healed you. Go and serve him.
Jesus.
Start to do that which you could not do.
Mtume, kuna muujiza huku.
Nini imetokea?
Baba hapa kwa miaka 2 alikuwa ni wa kukaa chini, hawezi kutembea.
Miaka 2.
Ndiyo mtume, na akitembea mpaka atumie hii fimbo ndo anaweza kutembea.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombezi ameweza kuchukua hatua, yupo na mke wake anaweza kutembea.
Kwa muda gani?
Miaka 2 mtume.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Simama. Simama vizuri. Tupa hiyo fimbo. Tembea. Njoo. Njoo. Fanya. Mkono wa adui umeharibiwa. Jesus name.
The hand of the enemy has been destroyed.
Mpe kiti baba.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea kule nyuma?
Mama hapa wakati wa maombi anaendelea ametapika nywele.
Ametapika nywele.
Ndio mtume, na kuna mashuhuda ambao wamemuona alipokuwa anatapika.
Wako wapi walioshuhudia?
Hapa mtume.
Wako wapi? Naomba waje wote. Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alikuwa anasumbuliwa na tatizo la moyo, lakini leo amekuja hapa akiwa anakohoa mfululizo.
Aha.
Sasa hivi baada ya maombi alikuwa hawezi hata kuinama kwa sababu ya tatizo la moyo.
Haya.
Sasa anainama vizuri na kukohoa kumekata.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Nywele ziko wapi? Umetapika. Nani alikuwepo wakati anatapika?
Mimi hapa.
Aha. Wewe hapo.
Mimi hapa.
Wakati anatapika, mama, kifua kilikuwa kinafanyaje?
Kifua kinaniuma na matatizo ya moyo.
Sasa hivi Kumepoa.
naona kumepoa.
Pigieni Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Mikono ya adui imeharibiwa.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Popote ulipo. Nini imetokea?
Baba huyu kwa miaka 4 katokea Zanzibar, alikuwa hawezi kutembea hivi.
Miaka 4.
Miaka 4 Kutoka Zanzibar mtume.
Ametoka wapi? Alikuwa anatembeaje? Tuonyeshe ulikuwa unatembea. Ulikuwa unatembea hivyo? Umekuja na nani?
Amekuja na dada yake.
Wewe ndio umemleta? Alikuwa anatembeaje? Haya, sasa nini kimetokea sasa?
Mara baada ya maombi baba anaweza kutembea vizuri kama
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo na dada yake, njoo. Njoo baba, njoo. Tembea vizuri tu. Nani mtenda miujiza? Baba, ulikuwa unatembeaje? Tuonyeshe ulikuwa unatembea. Hivyo. Ndio umekuja hivyo. Huyu ni nani yako? Wewe ni nani yako?
Mdogo wangu.
Alikuwa anatembea hivyo. Ulikuwa umepinda.
Umepinda kabisa, natembea.
Sasa nini kimetokea?
Nashukuru sasa hivi naona mguu natembea vizuri.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Dada huyu ametokea Mara na leo ni mara yake ya kwanza kufika hapa.
Nini kimetokea?
Alikuwa ana tatizo la pingili za mgongo na ametumia gongo hili kwa miaka 2. Sasa hivi mara baada ya maombi amenyanyua gongo juu na anainama mtume.
Pigia Yesu makofi. Njoo mama. Njoo. Tembea njoo. Mama, njoo. Ulikuwa huwezi kutembea bila fimbo. Tuonyeshe ulikuwa unatembeaje. Mama, ulikuwa unatembea hivyo?
Nilikuwa natembea hivi baba.
Bwana. Mama, umepona. Tembea. Njoo hapa, nifuate mimi. Nifuate mimi. Utateseka tena. Kakae pale. Inua mikono juu, sema na mimi nimepokea.
Lift up your hand and say, I also received.
Na mimi nimeponywa.
And I have also been healed.
Na mimi nimebarikiwa.
And I have been blessed.
Na mimi nimeinuliwa.
And I have been lifted.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of the living Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Pigieni Yesu makofi.